Mimi naitwa Dr. Riziki Mkali Malela, ni daktari wa kienyeji. Mimi nakumbuka kuna siku nilikuwa nimelala usingizini. Kwanza kabla ya tiba hizi mimi nilikuwa ni mjasiriamali wa kawaida tu kipindi hicho cha nyuma. Sasa katika purukushani zangu za ujasiriamali nilikuwa nikikutana na changamoto nyingi sana kwenye haya maisha. Changamoto zilikuwa ni nyingi, na kawaida ya maisha lazima ukutane na vikwazo na changamoto nyingi sana. Lakini nakumbuka kuna siku nilikuwa nimelala usiku. Nimetoka zangu katika mihangaiko. Mke wangu kipindi hicho alikuwa yuko nyumbani Tabora. Mimi ni mzaliwa wa Tabora. Mzaliwa wa Tabora, wilaya ya Sikonge. Kijiji kimoja kinaitwa Tumbili. Ndio nimezaliwa pale. Kwa hiyo kipindi hicho mke wangu alikuwa nimemsafirisha yuko Tabora. Mara baada tu ya kuwa amejifungua mtoto wa kwanza, mtoto wangu wa kwanza, nimemsafirisha kwa ajili ya kwenda kuwaona wazazi na kumpeleka mtoto akapate baraka na tambiko. Sababu mimi upande wa jadi wa mara nyingi sana huwa sio mwepesi wa kubeza jadi. Hata kabla tu sijaingia kwenye hizi tamaduni hizi, nilikuwa naheshimu sana jadi kipindi hicho, kwa sababu najua changamoto za jadi na nilikuwa nazifahamu. Wazee wetu walikuwa wakitufundisha kipindi hicho, kwa hiyo nilikuwa nafahamu sana na nilikuwa naheshimu sana jadi. Kwa hiyo kipindi hicho mke wangu alikuwa kule, mimi nitoka kwenye mihangaiko yangu, nimefika nimepumzika nyumbani. Baada ya kupika chakula nimemaliza, nikala, nikatoka kidogo kwenda kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Haridi. Nimeenda kule nilikuwa na shida shida zangu nimemaliza. Baada ya kurudi majira ya saa 4 usiku nimeingia ndani nimelala vizuri tu. Sasa katika kulala ghafla nilijiwa na njozi. Nimejiwa na njozi moja nikiwa katika msitu mkubwa sana. Lakini msitu huo ulikuwa umezungukwa na mito. Lakini msitu huo huo pia ulikuwa umetawaliwa na miti midogo midogo mingi sana. Katikati ya msitu huo kulikuwa na mti mmoja tu mkubwa, mti wa mbuyu. Sasa mimi nilikuwa katikati ya huo msitu, nimetizamana usawa na ule mbuyu, na sijajua muda huo nimefikaje maeneo yale. Sasa nilishtukia tu niko kwenye msitu mkubwa ambao umezungukwa na mito. Sasa baada ya kupata fahamu niko eneo lile, nilistaajabu sana. Nimestaajabu sana maeneo pale, ni kama dakika 3-4 nikijiuliza kwa nini nimefika hapa. Nikiwa katika njozi ndotoni, kwa nini nimefika hapa? Ghafla nilisikia kicheko kikubwa sana, kicheko cha mwanamke. Yaani kuna ule mwangu ya akicheka mtu au mtu akiita sauti, kuna ule mwangu ukiwa msituni, msitu mzito, mara nyingi kuna ile sauti ya kujirudia rudia ile. Uelewi imetokea wapi. Ndo sauti iliyokuwa imenitokea mimi, lakini ilikuwa katika mfumo wa vicheko. Vicheko vikali sana. Nilishtuka kwa kweli na nikajaribu kutizama huku na kule, sikuona mtu anayecheka kutoa ile sauti ya kicheko. Wakati nikiendelea kuweza kushangaa, ghafla katikati ya ule mbuyu nikaona kuna mwanamke katokea. Kavaa kanzu nyeupe na alikuwa kavaa kanzu nyeupe na wigi jeupe. Nywele ni ndefu sana, nafikiri zinafika mpaka kiunoni. Alivyotokea pale nilishtuka sana. Baada ya kushtuka akaniambia, usiniogope. Usiniogope, nafahamu wewe ni binadamu na mimi ni kiumbe. Lakini naamini utashangaa sana kwa haya nitakayokwenda kukwambia, lakini usiogope. Kuwa huru, uko mahali salama, uko mikono salama. Alizungumza maneno hayo, kisha baada ya hapo akaanza kuzungumza lugha ambazo hazieleweki. Kiingereza si Kiingereza, Kiarabu si Kiarabu, Kiswahili si Kiarabu. Alizungumza maneno mengi mengi sana pale, kama ndani ya dakika 10 akiyazungumza yale Kusoma, yani unaweza kusema labda afadhali mtu anayesoma labda Qur'ani au Biblia, unajua kabisa kwamba huyu mtu anasoma, lakini yeye alikuwa anazungumza maneno yanamtoka. Sasa mimi nikawa mpole kwa muda huo, ingawa nilikuwa tayari nina pressure iko juu na woga wa kutosha. Aliendelea kuzungumza hivyo, baadaye akageuza Kiswahili, akawa anazungumza Kiswahili. Alichoniambia, akaniambia, najua utashangaa sana ni kwa nini uko hapa, lakini uwepo wako wewe hapa na mimi uwepo wangu hapa leo nimekuja kukudhihirishia kwamba nina wewe kwa kipindi kirefu sana. Nina wewe kwa kipindi kirefu sana. Na lengo leo la kujitokeza, makusudio yangu ni kwamba nahitaji ulinzi kwako kulingana na vita vya kidunia ulivyokuwa navyo. Lakini bila hivi vita ningeendelea kuwepo tu na wewe mwilini na usijue kama nimo. Lakini kulingana na vita inayokuja mbele yako, naamini utaifahamu siku ambayo vita hiyo itakapojitokeza na namna ambavyo mimi nitakusaidia. Una vita kubwa tangu nyuma mpaka hivi leo tunaongea, na inayokuja ni kubwa zaidi. Kwa lengo la kujidhihirisha mimi kwako au kujionesha, kujitambulisha kwako ni kwa ajili ya tukio linalokuja mbele yako. Kwa hiyo ninachokuomba usiwe na woga, mimi niko tayari kukulinda kwa namna yoyote, nitakuthamini na nitakupa chochote unachokihitaji, ili mradi tu usinisaliti. Endapo utakuja kunisaliti, nitakuja nikufanyie kitu kibaya ambacho naamini ardhi na mbingu itatikisika. Sasa akilini mwangu nikabaki najiuliza, mimi nina mwanamke, ingawa hatuna ndoa, tumeishi naye kwa muda mrefu na mpaka tumezaa, alafu anasema nisimsaliti. Najiuliza kichwani sasa, anasema nisimsaliti, ana maana gani? Sikutaka kuuliza hilo swali anijibie, ila isipokuwa nilikuwa na maswali ya kichwani ambayo hayana majibu. Baadaye aliendelea kwa kusema kwamba narudia tena, endapo utanisaliti nitakuja nikufanye kitu kibaya ambacho dunia, ardhi na mbingu vitatikisika. Nimeingia mwenyewe na nitatoka mwenyewe. Ni maneno ambayo aliyezungumza kiukweli yaliniweka dilema. Baada ya hapo akanambia, naomba nikuweke nembo, nembo yangu mimi. Yani kipindi chote naongea sikuweza kutamka, kunyanyua mdomo wangu kujibu lolote au kuuliza lolote. Akabaki anaongea yeye tu muda huo. Baada ya hapo nikaona kanyanyua mkono wake wa kushoto. Alivyorudisha hivi akaja na kitu kama peni. Akanambia, fungua vifungo vya shati. Sikufungua. Akarudia tena mara ya pili, naomba ufungue vifungo vya shati. Sikufanya hicho alichokuwa amekiamuru yeye. Baadaye akawa kama vile amepiga, kwa sababu tulikuwa mbali kama mita 5 kutoka nilipo, ikabidi apige kama hatua 3. Baada ya kupiga hatua 3 akawa kanisogelea, akafungua yeye vile vifungo vya shati langu. Kisha akachola maandishi mistari miwili ya Qur'ani kwenye ziwa langu la mkono wa kushoto. Kachola mstari wa kwanza na kachola mstari wa pili. Baadaye akanambia, nimeshakuweka nembo yangu. Naamini ipo siku tutaonana live mahali popote, sehemu yoyote, muda wowote, siku yoyote. Akawa amepiga hatua moja nyuma akapotea. Baada ya kupotea nilishtuka kwenye usingizi. Nilivyoshtuka usingizini nilichukulia ni njozi tu ya kawaida. Kutizama muda saa 8:25 za usiku. Nilichukulia njozi za kawaida kwa sababu sinaotaga manjozi, tunaota tu watu. Nikatoka nje nikaenda msalani. Baada ya kutoka msalani nikarudi ndani. Sasa nikaanza kuwa na tafakari kwamba hii njozi vipi, imenijia namna gani? Mimi sinaga kawaida, kuna wale unakuta wanakuwa na ule akiota kitu Kinakuja kinamtokea kweli. Mimi kipindi hicho nilikuwa nikiota hakiwezi kutokea. Kwa hiyo nilikuwa nimeshaga puuza kabisa masuala ya njozi. Nikiota najua nacho inatoka. Sasa nilivyorudi kutoka msalani, nimekaa kitandani, nikaanza kuitafakari. Hii njozi ina maana gani? Au mke wangu huko alikokwenda kutakuwa na changamoto? Ni maswali ambayo nilikuwa najiuliza bila majibu. Basi nikapuuza, nikavua viatu vyangu, ndara zangu, nikarudi kujiegesha. Lakini nikasema kitu tu kikaniambia hebu ngoja nitizame. Huyu alinichora. Kuja kufanya hivi, kufungua kifua hivi kutizama, mistari miwili ya Qur'ani
Ya kwenye ndoto.
Ya kwenye njozi. Hapo ndo hali ya hewa ilipobadilika ndani. Yaani chumba nilikiona kidogo kwa sababu the way nilikuwa peke yangu, mke wangu yuko nani kijijini. Chumba nilikiona kidogo, ghafla feni ilikuwa inazunguka, lakini jasho lilikotokea mimi sikujua kwa muda huo ambao tayari nimeshaona yale maandishi yako kifuani. Kwa kweli nilistaajabika sana sana. Usiku huo huo sasa nikawa najiuliza, saa hizi saa 8 inakwenda saa 9, nafanyaje? Usingizi hapo ukakata kabisa, sikupata usingizi tena. Ghafla wazo likaja, hebu ngoja nipige simu. Nikachukua simu yangu. Mtu wa kwanza kumtafuta ni baba mzazi. Nikampigia simu, hakupokea. Simu inaita tu, hakupokea. Nikampigia baba yangu mkubwa ambaye yeye ni mtaalamu wa hizi tiba za asili. Uganga wake ni tuseme ni wa, si naweza nikasema ni wa kurithishwa, si alizaliwa nao, kwa sababu kipindi anazaliwa alizaliwa akiwa na shanga, kavishwa. Yani alizaliwa anatoka kwenye tumbo la mama ana shanga. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni uganga wa kuzaliwa. Ushanielewa? Nikampigia ambaye ni mkubwa wake na baba, walizaliwa wanne kwenye tumbo la mama yao. Walizaliwa wanne. Nilivyompigia simu usiku huo hakupokea. Simu yake ilikuwa inaita, haikupokelewa. Nikampigia mzee mmoja anaitwa Mzee Ndava, ni jirani yangu na yeye ni mtaalamu wa tiba asili. Hakupokea. Nikapiga kwa mama mkubwa, mama yangu mkubwa yuko Gongo la Mboto, hakupokea. Nikapiga kwa mjomba wangu ambaye ni kaka wa mama, anaishi Bunju, hakupokea usiku huo. Hapa nikasema kufa kwa nyani siku zote miti yote huteleza. Basi sikukata tamaa, nikaendelea kupiga simu sasa hovyo hovyo tu, namba nitakayoiona naipigia, hazipatikani. Namba ninayoiona naipigia. Mwisho wa siku nikaja nikapiga namba ya rafiki yangu Ngoka Haridi yule niliyokuambia kwamba baada ya kutoka kazini nilienda kumuona, tukaongea mambo yetu tukamaliza. Nikaipiga simu yake. Imeita mara ya kwanza haikupokelewa, nikapiga mara ya pili ikaita, akapokea. Baada ya kupokea ni ile usingizi, mtu unapojua saa 8 ni usiku mrefu. Mwisho wa siku akawa anapokea, lakini kwa yani maongezi yetu, yani kama anichukulii manani. Nikamwambia hebu njoo nyumbani, naomba uje nyumbani, kuna tatizo limenikuta. Na kuomba sasa hivi chukua pikipiki mimi nitalipa, njoo. Akanambia bwana, saa hizi ni usiku mrefu, afu isitoshe wewe unafahamu mke wangu mgonjwa. Kwa hiyo ninachokuomba hebu nieleze kuna nini kimetokea. Ikabidi nimueleze mkasa mwanzo mwisho. Akanambia sikiliza, hizo ni njozi tu za kawaida. Nikamwambia njozi mimi nimetizama mpaka kifuani naona maandishi kabisa, afu nasema njozi. Afadhali nisingekuta maandishi ningechukulia ni hali ya kawaida. Lakini kuna maandishi hapa naongea mimi na wewe na maandishi kifuani, unaniambiaje nilale mpaka kesho asubuhi? Akanambia wewe usijali, kama ni maandishi kweli yapo, yawezekana ukawa ni vitimbu tu vya kishetani, watu wamekutembelea usiku. Yeye ndo alipoendelea hasa kunipagawisha. Baada ya kuniambia hao watakuwa ni wachawi wamekutembelea. Sasa nikawa nasafiri na hilo kichwani mwangu sasa alivyoniambia hivyo. Lakini akaniambia wewe usijali, asubuhi mimi saa 12 nitakuwa hapo. Shemeji yako sasa hivi ni mgonjwa tangu juzi, mwenyewe unafahamu. Lakini kitendo cha kumwacha dakika 2 kuna lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo wewe lala, wala usiwe na wasiwasi. Kesho asubuhi saa 12 nitakuja. Nikamwambia sawa. Sikulala kama alivyokuwa anasema yeye. Nilikesha nimekaa na tafakari mara mbili mbili. Nikirudia simu ya mzee haipatikani. Inaita haipokelewi. Nikirudia simu ya mama hivyo hivyo mwendo. Mpaka palipofika saa 12. Huyu bwana akawa amechelewa, aliahidi saa 12 rafiki yangu kuja, akawa amefika saa 1:30.
Nikamkaribisha ndani, nikampa stori yote namna ilivyo. Akanambia sawa, sasa hili sio swala la kawaida kama nilivyokuambia. Kwa sababu mimi kwenye maisha yangu sijawahi kumuona mtu au kumsikia mtu kaota njozi alafu mwisho wa siku ile njozi inakuwa kama ya kwako. Yaani unafanyiwa kitu alafu asubuhi unaamka hicho kitu nakiona. Sijawahi, ndio hii ya kwanza. Na ndio maana nikakwambia huu ni ushirikina umefanyiwa. Sasa cha msingi hebu twende kwa bibi mmoja yuko Bunju. Yuko Bunju, ilikuwa ni wapi pale? Bunju msikitini, CCM pale wanapaita. Nikawa nimenawa, tukaondoka tunaenda mpaka kwa huyo bibi. Kwa bahati nzuri bibi tulimkuta. Tulivyofika pale bibi nilimhadisia hali halisi yote ilivyokuwa. Bibi alichokizungumza akasema, kwanza naomba nikupe pole, lakini hongera. Ni vitu viwili tofauti. Amenipa pole lakini amenipa hongera. Nilibaki najiuliza maswali mengi sana pasina kuwa na majibu. Akaanza kufafanua kwamba huyu jini aliyekutokea, huyu sio uchawi. Kwanza akaniambia huu sio uchawi. Huyu ni jini mzuri ambaye amekuja au amejitokeza kwa lengo la kuja kukusaidia kama alivyozungumza, na atahakikisha hatopoteza furaha yako kama alivyozungumza. Na ukimfuatilia vizuri huyu atakuja akupe awe anakuletea mpaka pesa. Nikamuuliza swali, nikamwambia katika mazungumzo yetu aliniambia jambo moja kwamba nisije kumsaliti. Alikuwa na maana gani? Na wakati anajua mimi naishi na mwanamke, ingawa bado sijaingia kwenye ndoa, tunaishi tu. Lakini naishi na mke wangu, tuna almost miaka 5 nyuma. Tunaishi naye. Sasa hii hali hii huwezi kuona kwamba itakuwa hatari kwangu? Akanambia sikiliza, hana maana ya kwamba usimsaliti kama unavyofikiria wewe, labda pengine usioe au usifanyaje. Anamaanisha kwamba usimuendee kwa mganga yoyote kwenda kumtoa au kwa namna yoyote ile kwa ajili ya kumtoa. Usimfanyie chochote cha namna yoyote kwa ajili ya kumtoa. Muache hivyo hivyo, kaingia mwenyewe kama alivyokuambia na atatoka mwenyewe. Lakini ukisema uweze kumhangaikia kwa waganga, sijui kwenye madua, sijui makanisani, atakuumiza. Amini hilo ninalokuambia. Ni maneno ya bibi hayo. Nikawa nimemuelewa baada ya kuwa amenifafanulia kwamba usaliti anamaanisha nisiende kumtoa. Nikamwambia bibi, mimi nimekuelewa vizuri. Na akanambia kwamba wewe umepata bahati, kuna uganga wa kurithi. Huu ni uganga ambao naweza nikasema Mungu kakukirimia. Umenielewa? Ingawa waganga kwenye upande wa za imani za Mungu watu wanapondwa pondwa sana mawe, lakini watu wanashindwa kuweza kuelewa tu maneno ya bibi, wanashindwa kuweza kuelewa inayokatazwa kwenye vitabu ni ramli, lakini kusaidia watu wanaotaabika na magonjwa ya kurogwa ni vitu viwili tofauti. Anayepiga ramli na anayeagua kwa njia ya kawaida ya kuweza kumponya mtu. Kwa hiyo hii ninaweza nikasema kwamba kwako ni karama Mwenyezi Mungu kakupa, lakini ukiikataa huyu jini kweli atakuumiza. Na hii huwaga inatokea kwa watu wachache sana, na haswa kwa huku Tanzania ni wachache mno. Yaani kwenye 10 labda ni mmoja au wawili. Mara nyingi hii kitu huwaga inatokea maeneo ya Mombasa huko wapi, lakini huku kwetu Tanzania ni mara chache. Kwa hiyo hii ni bahati ambayo wewe umeipata. Bibi nikamuuliza, sasa haya maandishi tunayafutaje? Akaniambia maandishi hayo mimi siwezi kuyafuta, wala mganga yoyote unayemfahamu wewe hawezi kufuta hayo maandishi. Muache yeye mwenyewe atakuja ayafute kwa namna anayojua yeye. Si aliandika yeye? Atakuja ayafute kama alivyokuambia, ameingia yeye na atatoka mwenyewe kwa ridhaa yake. Sasa pindi tutakapokuwa tunafuta hiki alichokiandika, mwisho wa siku tutajitengenezea matatizo mengine hata sisi wengine. Bibi nikawa nimemuelewa. Akatusomea tu dua pale, tulivyomaliza tukatoka, tuko na rafiki yangu. Tumekuja moja kwa moja mpaka nyumbani. Lakini mawazo yangu, yani kwa kweli naweza nikasema ndani ya mwezi mzima niliishi katika sintofahamu kubwa mno. Yani mwili wangu huu unaouona si naweza nikasema ulikuwa kama nini. Nilikonda sana. Kwa sababu ni mawazo kila siku nikilala ni mawazo yale yale, imekuwaje na kuwaje na kuwaje. Na katika maisha yangu sikuwahi kufikiria siku moja nitakuja kuwa mganga wa kienyeji, hata siku moja.
Ingawa nyumbani kama nilivyokuambia, nyumbani na kuna asili hiyo ya uganga. Babangu mkubwa yule nilikuwa nakwambia ambaye alizaliwa na shanga shingoni. Asili hiyo ipo, na ndo hata kipindi cha nyuma tulivyokuwa huko, kipindi hicho wadogo, zikianza tu kupigwa ngoma, si watu wanatolewa majini yao, mimi nachukua baskeli yangu haraka sana senta, kwa sababu alikuwa anaishi polini kwa ajili ya huduma zake zile mpaka sasa. Kwa kianza tu mambo ya ngoma ngoma, si haya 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 haya, tunakusanya kusanya watoto pale kwenda kupiga makofi na nyanga zile. Nikiona tu hapa kuna dalili viashiria vya ngoma mtu kupelekwa si njia panda na nini, nachukua zangu baskeli huyo kijijini, narudi saa 2 usiku, saa 3. Yaani ile kitu nilikuwaga sipatani nayo sana sana.
Ulikuwa upende na ni mtoto mdogo?
Nilikuwa nani mimi?
Ndio.
Nilikuwa almost kama miaka 10, 12. Kwa hiyo nilikuwa mkubwa. 10, 12 hivi nakwenda. Umeona?
12 ndo tayari unakuwa unaogopa hivi vitu.
Nilikuwa sitaki tu yani. Yaani yale mapenzi. Hata wewe hapa unaweza una choice yako. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukafanya maamuzi kwamba hii kitu mimi sitaki. Kwa hiyo sikuweza kupendelea sana vile vitu. Nikawa ni mwingi wa kukwepa mpaka mzee ananiambia wewe ipo siku. Ushaona? Basi ikaendelea hivyo. Kwa hiyo tulivyorudi sasa nyumbani kutoka kwa yule mganga, yule bibi yule wa Bunju, tulivyofika nyumbani tumekaa vizuri ndani tunaongea na rafiki yangu. Akanambia bwana, nafikiri umemsikia bibi anachokizungumza. Sasa usihangaike kwenda kumtoa huyu jini. Atakuumiza kweli. We tulia hivyo hivyo utusaidie na sisi. Nikamwambia wewe umechanganyikiwa wewe. Nikamwambia sio hivyo, kama unataka kuamini wewe nenda kamtoe. Basi tumekaa hapo nikiwa na mawazo sana. Yeye naye kila akinitizama anaona kama siko sawa. Akajiongeza akafungulia tu redio pale mle mle ndani mwangu. Akafungulia redio. Mziki uliokuwa unapigwa pale ulitustajabisha wote. Kuna mziki mmoja wa nani, msanii anaitwa Zedianto, Mpenzi Jini. Alivyofungulia ule mziki ukaanza.